J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Mchezo huu wapo ambao wanakuambia kwamba mnacheza na tawi lenu, mchezo mwepesi sana kwenu. Wapo ambao wanaamini ya kwamba Yanga ameshashinda kutokana na zile ambavyo watu wanazungumzia timu hizi mbili pale ambapo zinakutana, tofauti wakutana Singida na Simba au Singida na timu nyingine. Mchezo na Singida.
Kwa hiyo wanasema kwamba hii ni tawi letu. Na wakitufunga tumefunga tawi letu au yani lazima tushinde sisi tu ile game.
Sasa wanasema tawi lenu wanawaachia.
Labda niwaambie tu niwaondoe huko waliko wanakofikiria hivyo. Singida ni timu ya ligi kuu na imepanda ligi kuu, imetukuta sisi tukiwa ligi kuu, wakashuka, wakajitafuta huko walikokuwa, wamepanda tena, hatukuwa nao. Naomba mjue, ina maana sisi tulikuwa tawi letu tungeenda kuwapambania wapande ligi kuu au tulikuwa tunawashika mkono kwa design yote, lakini sisi tukutane Singida nyewe mnajuaga. Umeona vita kwetu sisi, lengo letu huwa ni kupata ushindi, kupata point. Kwa hiyo hii wanaosema kama ni tawi letu au sio tawi letu, basi tusubirie tumalizane na tawi letu afu tutakutana nao wao ambao sio tawi letu. Kwa sababu wewe unasema sio tawi letu, aangalie mimi namfanyaga nini. Sasa mimi namfunga kila mtu. Sasa kama kila mtu tawi letu, basi tusubirie siku ambayo itakuja naye zamu yake, aone yeye ni tawi langu.
Kwa hiyo leo anakaa.
Leo tunamkalisha mapema. Yaani leo ajiandae tu Singida kikweli, atuile razi. Amekuja kipindi ambacho kikweli tunahitaji ushindi, tunahitaji ligi, tunajiandaa na michezo mikubwa migumu ya makundi, klabu bingwa huko. Kwa hiyo huu muda sasa hivi kila anayepita mbele yetu kikweli atatuia razi, tutamfunga tu vizuri.
Okay, kuelekea mchezo dhidi ya watani zako Simba na Yanga tarehe 5. Mchezo mtani wako katoka kwenye michuano mikubwa kweli kweli barani Afrika, michuano mipya. Umeona alichokifanya. Al Ahly kashindwa kumfunga mnyama nyumbani na ugenini. Wanakutana naye tarehe 5 ndugu yangu. Mnyama ambaye bado ana vibe, ana ule mzuka.
Hebu tokeni sawa kidogo hapo kwanza. Al Ahly kafanyaje? Kashindwa kumfunga?
Mnyama nyumbani, yani hapa kwa Mkapa, lakini pia kule Misri kashindwa.
Kwa hiyo wamefuzu wote kwenda hatua inayofuata au kuna mmoja kabaki?
Asikabakia, lakini hajaguswa, hajafungwa.
Kaka, safari ya mwendazimu huwa aenda umbali mrefu sana, ila anarudi na makopo.
Hajatolewa.
Umeona? Kwa hiyo jamaa sisi tushamzoea. Huyu ni kama safari ya mwendazimu. Amebahatisha kuingia kwenye hii mashindano mapya kwa sababu ni mapya, amebahatisha ameingia, matokeo yake mmeona aibu. Mmeona aibu. Wale wakitaka kwenda kufunga wanafunga. Mashambulizi yanaanzia, wakisema wale shambulizi tunashambulia, lazima afike golini. Liingie nyavu au dakwe au itoke kona. Ila shambulizi lazima lifike. Sasa ukiona kikosi cha design hiyo, shambulizi linaanza mpaka linatimia. Hamna timu hapa kaka. Hawana timu, na wanajua hawana timu.
Sasa hamna timu, mbona Al Ahly kashindwa kutoboa?
Sasa ndio maana nakwambia kila mechi ina game plan zake, kuna plan zake za mchezo.
Kwa hiyo Al Ahly sikia kusema walipanga kutoka sare mechi zote mbili na Simba.
Yeye alipanga kusonga mbele. Ndio alichokamwambia bwana, mimi hapa nataka nifuzu niende hatua inayofuatia. Ndio maana umeona hata uchezaji wao. Wakipata goli unaona wakipata goli na wao wengine unamuona wanaenda kutafuta goli na kusawazisha. Mlikuwa mnaangalia vizuri sijui. Kwamba muda wa kusawazisha ikifika bana, tunataka goli, wanaenda kupata goli. Kwa hiyo mimi niwaambie, sawa? Kweli wamepata, wameonesha kile kilichokuwa walichokuwa nacho. Umeona, tunawapongeza kwenye hilo, lakini mwisho wa siku timu hawana jamani. Tunakwenda kwenye mashindano makubwa sana. Tunakwenda kwenye mashindano ya makundi huko group stage jamani, hakuna wa ovyo ovyo, hakuna asiyetaka kushinda ujue. Kila mtu anataka kufunge. Achilia hizi mechi mama lazima anataka uwanja nyumbani hapa nao, uwanja wa nani nyumbani hapa nao. Hizo hazina habari hizo. Hizo anakuja na kufunga, unaenda kwake. Na mechi kubwa ndio maana angalia, fuatilia Yanga wanapocheza mechi kubwa hizi kaka. Mechi unashauriwa cheza kibingwa, cheza kikubwa, mechi yako ya kwanza. Yaani mechi moja tu inakupa mwanga kabisa, wewe unaenda hatua inayofuatia. Ndio Yanga anachokifanya. Haijalishi ugenini au nyumbani, ukikutana na Yanga anakumaliza hapa hapa. Kwa hiyo unacheza kibingwa kikubwa.
Sasa kuna tetesi na dondoo ambazo zinaendelea zinashinikiza Moses Phiri kwenye dirisha kubwa la usajili, dirisha dogo, kwamba inaweza akapata saini au akaandika saini pale Jangwani. Hizi kama mashabiki mnaongeleaje?
Hizo nadhani ndio hivyo tunasema kwamba ni tetesi. Zinazungumza tetesi, lakini mwisho wa siku Mimi silioni likitokea hilo upande wangu, silioni likitokea kwa sababu tunaangalia timu yetu mapungufu yalionayo. Mapungufu yalionayo, sehemu ambayo mapungufu yalionayo tutapata kutokana na ripoti ya mwalimu. Kwa hiyo ripoti ya mwalimu inasema baada ya kuwa wamemaliza dirisha dogo au dirisha kubwa. Kwa sasa hivi ibaki matesi na maneno tu, lakini kama itakuwa sisi tutampokea, kama haitakuwa pia haitotumiza, kwa sababu sisi tuna watu ambao tunawatarget, ndio lengo letu kwa ligi ya Tanzania hii. Ndugu yangu, kumchukua mchezaji wa ligi yetu hii kwa vilabu vingine hivi tofauti, umemtoa Yanga umempeleka sehemu nyingine, unajipa kazi tu, unajipa lundo la watu wanao ndani mwako, kwa sababu simuoni mchezaji ambaye anakuja kukuofa kitu pale kwenye ligi yetu, kwa sababu nimeangalia wachezaji wote wa kawaida. Unaona, sisi tuna wachezaji wazuri sana wakubwa. Sasa hivi tuangalie cream, tunataka wachezaji ambao wanaweza kutupa matokeo.
Kwa unavyomuona Moses Phiri hafai kucheza kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Aonesha kwanza pale anapocheza, atuoneshe, atuprove jambo ile. Tusikalili kwamba alifanya miaka miwili iliyopita. Hatutaki. Afanye yaani hata dakika mbili, ukipata dakika mbili cheza, watu waone, dunia ione. Ikiwa dunia mzee hakuna swali. Sawa? Lakini hiyo kusema bana alichezaga muda fulani alicheza, hiyo tushatoka huko. Atuoneshe sasa hivi kweli akiingia dakika 3 afanye kweli, akiingia dakika 2 basi mchezaji unaweza kupanga dakika yote. Chukua mpira tuoneshe.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.